Nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehma kwa walimwengu wote.
Hatukukutuma, hatukukuleta ma ulimwengu. Muhammad ni nani?
Rehma, rehma.
Na Yesu anataka nini? Kwa hiyo nani boss hapo? Oh, nafikiri bila Muhammad Yesu ana survive? Yesu mwenyewe aliomba dua afe katika umati Muhammad, na ndio sababu kubwa yeye kurudi aziko na umati Muhammad. Anataka rehma na Muhammad ndio rehma. Muhammad ni boss, sio Yesu. Sasa usije hapa kutuambia ni nuru. We are not discussing yeye ni nuru, yeye ni giza. Tuna discuss ametumwa wapi. The topic of our discussion. Je, kati ya Yesu na Muhammad nani ametumwa wapi? Ulimwengu mzima, sio? 6:61:6 Qur'ani.
61:6, bismillahi rahmani rahim. Inasema 61:6, na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam
Ndio. Twende. Aliposema Nabii Isa, maneno ya Yesu mwenyewe nini?
kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
Enyi wana wa Israeli, enyi wana wa Israeli. Ndio, subiri. Yesu anasema, anaambia Waisraeli, mimi ni mtume kwa nani?
kwenu, kwenu nyinyi peke yake.
Kwenyu ama ulimwengu mzima? Sasa nini unakuja kufundisha? Yesu mwenyewe anakataa, hata akiwa duniani alituma wanafunzi wake kwa mataifa. Mataifa yanayozungumziwa ni mataifa 12 ya wana wa Israeli, sio ulimwengu mzima. 10:5 Mathayo.
Katika 10:5 Mathayo inasema 10:5 Mathayo.
Ndio, twende.
Inasema mwalimu wangu hao tena shara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema,
Yesu aliwatuma akawaagiza akisemaje?
katika njia ya mataifa msiende, mataifa msiende
Njia ya nini? Njia ya mataifa msifanyaje? Na yeye anatuambia Yesu ameenda kwa nani?
kwa mataifa.
Yesu alikataa kwa mataifa msiende. Wewe unakuja kutuambia mimi nuru ya mataifa, mimi wapi? Yeye alikataa. Wewe ndio unamsingizia. Haya, waacha hivyo kuwatuma. 10:25 hiyo hiyo 23 Mathayo, teremka.
Inasema 23, inasema lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu.
Ndio. Wakiwafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine. We, ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli. Jameni, andiko inasema hamtamaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa nani?
Wa Adamu.
Mwana wa Adamu ni nani?
Yesu.
Kwa hiyo Yesu anasema kwamba hawa wataendelea kuhubiria Waisraeli mpaka afanyaje?
Akuje mwana wa Adamu.
Ashakuja. Hawa wamepataje Injili?
Hajaja bado, wameiba hao watu wa nyuma.
Mmepataje nyinyi? Na Yesu anasema hamtamaliza mpaka mimi nije. Tayari inahubiriwa hapa Isili. Alafu natuambia sisi tuingie. Pale hakuna chetu. Ngapi? Dakika moja. 7:4 Ufunuo.
Katika 7:4 kitabu cha Ufunuo 7:4.
Sheikh Juma, karibu. Mashaallah. Twende.
Inasema 7:4 Ufunuo.
Ndio. 7:4 Ufunuo.
Nikalisikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila
Hey. Unaona katika kila kabila imetiwa muhuri ya Israeli.
ya Waisraeli
Ndio.
watu 144,000.
Unaona hao ndio watakaoingia katika pepo ambayo Yesu ameandaa. Unaona kabila 12 ya Waisraeli. Twende.
Inasema wa kabila ya Yuda 12,000 waliotiwa muhuri, wa kabila ya Asheri, wa kabila ya Gadi, wa kabila ya Rubeni, wa kabila
Ndio. Wa kabila ya Yuda moja. Twende kabila peke yake. Ndio. 3, 4.